Hey, I'm a young baller.
Elijah 808.
Every
Hello, ni aje ni aje manze. Hope uko fiti. Welcome to your birthday show. You already know GBS Art Club manze. Each and every Wednesday na Thursday 8:30 to 9 PM. Sawa. Jua vitu zimekuwa zikitrend nini nini, but later tunaenda kuzicheki, but leo nauliza, unafikiria aje issue ya kuweka deadline alafu eti hizi manoti zingine all manze tusitumie tena, eh? So feel free to be part of our conversation manze. Hit us up in our social media platforms GBS TV Kenya. Pia unaweza ni tag hapo ka Advocate 254 manze. Send in your feedbacks. Unafikiria aje? Hii ni idea poa like kuintroduce new currency alafu hizi zingine leo manze tuseme ziende hivyo. So let us know what you think about that. So as usual manze, you already know there is where we give a platform to take you places. Feature another incredible art hapa hivi ndani ya nyumba. So wase mmekuwa mkizua eti ni aje ni aje, hakuna dem anadu poetry, spoken word nini nini, but mtulie tu, I got you covered. So let's do this. So leo manze nimemtafuta na nikamleta hapa hivi manze. She is a spoken word art. So right about now I'm going to introduce her right to you so that you get to know who is she, where is she from, alianza lini kudo art. So let's do this. Hey mambos.
Poa poa.
Hey. How is the feeling yani being in the show right now?
Sa ina feel incredible manze, cause it's rare kupata opportunity ya kukam hivi studio ku showcase art yako kwa watu wengi sana, alafu ndo wapate kusikia message uko nayo.
Aha. Kwanza hebu ambia wase umetoka place gani wewe?
Okay, mi naitwa Patricia. Mi nimetoka Roysambu but Ocha ni Nyeri.
Wase wa Nyeri.
Manze, watu cheki tu mtu wa Nyeri kwanza dem, alafu wako like, "Hey, manze, huu dem ni wa Nyeri."
Hey. Hey, kwanza sifa za Nyeri nazitambua. Hey, aha. Okay, welcome kwa show manze.
Ah, asante.
Nimekutafuta days mob manze, thanks sana kwa kumake.
Ah, asante.
So first things first manze, unaweza ni show like unaweza get to tell people like your official names nini nini.
Okay. On my official names are Patricia Wangoi Wambui.
Aha.
Yeah.
So you schooling ama nini nini?
Oh, right now, I just finished college. I was doing journalism and media studies.
Aha.
Yeah.
Okay. So hebu niambie like last time nilikuwa na cheki ama last time tuliongea ulikuwa unado spoken word as an art.
Yeah.
So mbona, hebu niambie nini ilikuinspire ama nani alikuinspire uchoose spoken word?
Okay, for me, mi ni mse, mi siongeangi sana. So mi ni mse wa kuandika sana. Alafu via high school nilikuwa nafanya hii story ya nilikuanga drama na music festival. Sasa unajua juu hii sauti siosikia hiyo bass. Sasa niliekangwa nikaanza kufanya poetry.
Eh.
So ikakuwa tu hivyo. Kutoka hiyo siku poetry ikaniingia kwa akili.
Eh.
Yeah, so sijaiacha.
But apart from hiyo nacheki unaweza do vitu mob, unaweza cheza hata bake.
Well, actually mi hufanya vitu kadhaa.
Unaweza model kwanza.
Mi huimba, mi hudance, mi hufanya hii spoken word.
Eh.
I mean, vitu kadhaa sana. Everything art mi hufanya hiyo. Yeah.
So kwa spoken word tunakuanga na something like categories ama aje?
Spoken word, actually, for me, I believe spoken word is spoken word because it has a message.
Ah.
As long as you stand before people and tell them what you feel and what you want to give them, I think that is spoken word.
Ah. Ah. Eh.
Yeah.
Na kuna msee place anadai kujua like spoken word na poetry kuna difference gani?
Okay, poetry, it's almost actually poetry is written spoken word.
Ah.
So ukiandika tu piece, uandike iko tu kwa kitabu, maybe edit kitabu, hiyo itakuwa ni poetry. But spoken word ni usimame mbele ya watu perform. Yeah.
Aha.
Yeah.
So as a spoken word artist, kuna kweli like characters zenye unafaa kunajua ndo msee mwenye anakuona for the first time akuidentify kama spoken word artist?
I think a spoken word artist unafaa kuwa like, you know,
Umetulia kama wewe.
hata kutulia tu, like unafaa uvibe na kile unasema, like kunafaa like mtu akikucheki tu au una vibe alafu asikize kile unasema.
Eh.
Kuna hiyo vibe kwa tu hapo.
Kuna unasikia tu ma rhyme scheme nini na flow.
Kitu kaa hiyo.
Aha.
So far umekuwa kwa industry for how long?
So far
As a spoken word artist?
Naweza sema kitu 2-3 years hapo.
Eh.
Eh.
Anyways, uh-huh. So how journey imekuwa aje?
Okay. Journey iko tu sawa, but sasa unajua spoken word, okay, siwezi sema sahii si poa sana. Juu kitambo before Koikare ajulikane, she's like a goddess in poetry in Kenya. Before ajulikane, ilikuanga spoken word haikuwa inatumika.
Mhm.
Like mtu unaambia msi unafanya spoken word, mtu ako like spoken word ni nini haswa? But after ashakuwa kina Teardrop, kina Mufasa wakakuwa sa watu ndo wameanza kurecognize spoken word.
Mm.
Alafu sahii spoken word kila mtu ameanza kuifanya, so iko tu sawa, iko tu poa.
Mm.
Yeah, as long as iko tu sawa, it's okay.
Mm.
Yeah.
So umesema watu wameanza ku accept spoken word, but do you think Kenya as a country ina accept spoken word na pia ina support ama?
Eh. Well, as that question, mi sahi kwanza, I think that Kenyans support the Gengetone. Hii yenye imekuja sahi.
Eh.
Hiyo ndo actually most of the youths in Kenya, and actually when you look at Kenya, the highest population is the youths.
Eh.
So most youths in Kenya are the ones who are supporting that Gengetone.
Eh.
Wanasahau kuna kitu kaa spoken word, kuna kitu kaa contemporary, kuna, I mean, sa watu wako tu Gengetone.
Mm.
So spoken word haijapata zile likes kabisa zinafaa.
Mm. Mm.
But tuta make it too, tuta make it. Mtu kama mimi na wengine, tuna make it too.
Eh. But sasa ukisema Kenyans wana spoken gengetone, sifikiri like ni kila mtu ako into gengetone. Juu kama Ezekiel Mutua, the CEO KFCB, alikuwa ameban some of the gengetone hits nini nini. Do you think like
Okay, but ushai notice, huo Ezekiel Mutua, uban Gengetone after imechapa wiki kaa moja ama mbili hivi, alafu ndo unajua kuban.
bado after imehit ama
After isha hit. So alafu kupenda, si okay, by kupenda hadi sikuwa nasema about kupenda ama nini, nilikuwa nasema watu kusupport hiyo poetry.
Oh, eh,
Like unajua ukienda YouTube uangalie likes za nini, watu wana subscribe spoken word ni watu chache kiasi.
eh,
Lakini ukiangalia hiyo Gengetone, leo unasikia ngoma watu kaa watu wengi kadhaa washaona hiyo stuff yote. So uko like spoken word leo unaeka kitu YouTube, hakuna mtu ameshaiwatch, so haijasapotiwa sana.
mm, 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 mm. So individual una feel nini kwanza mnafaa kuwa mnadu sana nyinyi kama spoken word artist so that at least hata nyinyi mpate hiyo traffic maybe mki-upload kitu inapata hiyo views mob.
You know, actually, I don't think it's something that we spoken word artists should do. I think it's something that the Kenyans should get to know and vibe with.
Mhm. Mm.
They should learn that spoken word is an art that is very special. Like, spoken word, ni kaa uhai manze. Sijui mbona watu hawajaishikia hiyo logic.
Eh, eh. Sasa kuna msee anadai kujua like ni kama uhai aje cheki. Of course mi najua ina pass message sana but hiyo message ijafikia wasee wengi. Anyways, so venye umekuwa kwa industry for 3 years right now, like some of the challenges zenye umekuwa ukiface hivi ni gani?
Challenges.
Mm.
Challenges si kadhaa, but sa kuna hii point ya kukosa place za kuperform and stuff. So ya gigs ni chache, alafu sa vile tu unasema watu wa support spoken word, so gigs ni chache, upati place na platform ya kuperform.
Mm.
Hakuna, watu wengi wa recognize hii art spoken word. Watu wengi wana recognize hizo art zingine, wanasahau spoken word.
Mm. Mm. Anyways, ulikuwa umemention some of the spoken word artists hapo kama Teardrops, Mufasa au so right now unaweza sema role model wako ni nani?
Yeah. Mufasa, Koikare. Koikare. Okay.
Mbona yeye?
Okay. Koikare, her poetry and my poetry, they kind of vibe. And plus, I've loved Koikare since aliji established. She shares a story almost next to mine.
Eh.
So I kind of get her.
Mm. Mm.
Yeah.
Alright. So una feel ama unaona kama hizo challenges zenye una face, ye pia na face same
Well, nikimwangalia yeye, unajua yeye asha publish, yeah, alikuwa hit akiwa 19, akapublish book, akaenda mpaka majuu perform.
ama asha make it sasa?
Ukiangalia life yake, amejaribu so far. Penye yako I mean, yeye unajua saa yeye Koikare, ukisikia tu Koikare yeye ni brand. Saa mimi hadi niseme jina yangu mara 10 hakuna mtu atashika.
Ehe, ni
Sasa unaona yeye ashakuwa brand. So she, yeah, I think she's opening platforms to the poetry industry. Yeah.
But usijali, wewe pia hapo ndo unaelekea. Anyway, so far unaweza sema like kuwa tu spoken word si hivi hivi. Well, ni benefits gani so far unaweza sema una get as a spoken word art, ama hii art inalipa ama?
Hii art iko tu sawa. Oh, yeah, inalipa pia. I mean, uki organize gig alafu watu wa show up, inalipa, si ati hailipi.
Individually for now inakulipa?
For now I was concentrating first on career. Nilikuwa nimeacha poetry kiasi, but saa nimerudi, niko full force.
Sasa hii uko kwa ubaya.
Niko full force poetry, yeah.
Anyways, so thanks viewer, hope unaendelea kustay tuned manze. So kama kawa manze, leo nimeficha the incredible art ndani ya nyumba, spoken word manze. Wase ndani ya nyumba, hey, you already know how we do this. So keep sending your feedbacks into our SMS line 21144. Pia hit us in all our social media platforms manze, GBS TV. So be part of the conversation, usiachwe nyuma. Patricia, by the way, like stage name yako ni gani?
Yeah. Mi huenda na Patiko hii ama Wangoi Wamboi.
Oh, hauna zile sijui oh nani nani?
Okay, nilikuwa najiita Unmasked alafu niko na hiyo jina. Hiyo jina imekuwa too common. So sahii uende YouTube usearch Unmasked, kila mtu ni Unmasked. Nilikuwanga Unmasked. Sa naenda tu na Wangoi Wambui. Yeah.
Sawa. So like individually, una try kudo nini ku get back to the society, you being a spoken word artist?
Okay, for me, my spoken word, I do Christian-based poetry and personal life experience poetry. So I think with the Christian-based poetry, some people can get to hear it and learn from it and get some lessons for life. And my personal life poetry, I love people to see, I mean, it's not only, I mean, naonanga, like, kama mi ni youth wa Kenya, si ndo? Si ati ni mi peke yangu niko hivyo. Kunaweza kuwa na mtu mwingine na mwingine anakaa tu kama mimi. So naona hiyo personal base nikiweka tu hapo, kuna msi ata click na cheki life yake imechange juu hiyo story. So I'm more about changing people's stories and making enlightenment to people. Yeah.
That's crazy. That's incredible, manze.
Asante.
Anyways, like nini imekuwa ikikumotivate like ukue kwa industry for 3 years na up to now na bado huja quit? Unajua kuna msee anaingia yeye manze anacheki hapa ngori.
Okay, for me, it's my love for art. Napenda art. Anything that is art. I mean, so hiyo love ndio imeni drive to hadi sahi pe niko. And plus napata support kutoka mabeshte. I mean, so like hadi unaona siwezi waangusha, so lazima ni keep on going. Yeah.
Well, so right now sahi una try kudo nini ku make sure una improve, like una improve whatever you're doing right now?
Okay, I try my best to log into YouTube and stuff, look for better poetry and try to emulate their tactics and look at how they're basing themselves and their poetry. So with that, I get enlightenment and plus I can better my stuff, the pieces I do. So by that, it's keeping me to being who I am right now. Yeah.
Yo, so umesikia manze, this is the one and only, nafaa kukuita queen of the spoken word. Anyways, this is the one and only Patricia Wangui ndani ya nyumba manze.
Bado.
You already know how we do this. So manze, umesikia venye alianza all the way up to now mali yako. So manze, kama pia we ni mse unadu spoken word nini nini, manze kuna hope bado. Ni venye hujaifikia huko nje wase wana McDo nini nini magigs.
Kuna hope.
Anyways, make sure you be part of the conversation kama kawa. Endelea manze kutu DM, endelea kusend hizo meso zako via SMS line 21144 na pia on our social media platforms kila place GBS TV Kenya. Pia unaweza ni reach kama Edivoke 254, sawa. So right about now manze, tunaenda in our another segment manze, another yani bad segment manze. Ukisikia hivyo you already know how we do this. Kwanza tuko na Patricia ndani ya nyumba manze, tunaenda kwa open mic, eh?
Cheki yani, ai manze, udema ametupeleka wali. Okay, amenipeleka. Mi nilifeel kama amenitoa hapa akanipeleka sijui ni wapi. Anyway, sijui how did you feel? Anyways manze, big shout out to the one and only Patty Wangui. Patricia ndani ya nyumba. Anyways, so right about now manze, venye unajua manze ni kuflow kuflow hivi, but usisahau bado kusend your messages to our SMS line 21144. Pia hit us in our social media platforms GBS TV Kenya, na pia kama unajitambua unaweza do poetry ama spoken word manzi, sisi tunakupa platform mbaya sana. Utacheki hapa down kuna hizo words na scroll manze, hit us on our WhatsApp pia 0778445505. Pia wewe tutakupa chance ukamapo showcase utupeleke pia wali yako. Hata mimi ni msa spoken word. Anyways, right about now manze, tunaenda kwa your best best segment ina come up inajita Hotspot, Hotspot, Hotspot. Mahali manze tunaweka our guest, the one and only Patricia Wangui ndani ya nyumba kumuuliza maswali mbili tatu hivi, then tutajua ni aje. So let's do this.
Hey, hey.
So uko ready? Manze, kwanza bi shaura hiyo previous segment manze imeniguza mbaya sana.
Oh.
Enyewe una communicate message lakini wenye hawajui Kiswahili Kizungu. Uko na piece ya Kiswahili though.
Ah, manze, Kiswahili, okay, mi Kiswahili yangu ni ngori.
Okay. And hata si ni wangori hebu.
Swahili itakuja pia, Swahili sanifu.
Anyways manze, kama unategea bado piece ya so endelea kuitegea itakam. Anyways, uko ready na hotspot?
Yeah, niko ready.
Yeah, so like nakuuliza, first thing una do when you wake up in the morning ni gani?
Wow, first thing, mi fikiria tu breakfast, alafu
Ati?
mi fikiria food kwanza, yeah.
Okay, your favorite movie?
My favorite movie. I don't have a favorite movie, but I love animation generally. Yeah.
So like ukaambiwa uchoose continent moja yenye unaweza taka ni gani?
Arctic or at Atlantica. Yeah.
Your worst drink?
My worst drink. I think tea.
Tea.
Yeah.
All right. Like ni who is your best president overall?
Best president over in Kenya.
Dunia mzima.
Okay, over worldwide. I'd go with, I don't know. Oh, I'll take women empowerment. I'd take Liberian president.
Well,
Liberian. She's a lady. Yeah, I can't remember her name. Yeah. But the fact that she's a woman, yeah.
Okay. Latest kabisa uliingiaga kwa nyumba ilikuwa saa ngapi? Latest kabisa.
Latest. One. One. Actually, yeah, 2 a.m.
1 a.m.
actually.
2 a.m.
Yeah.
Oh, watu warevu.
Azi.
Anyways, expensive wear umewahi kladi?
Expensive. Man, I'm not into expensive stuff. I mean, I don't follow trends. That's one thing about me. So expensive. Najaribu kuangalia wardrobe yangu kitu expensive. Sijui.
Ile subject yenye ulikuwa unachukia kabisa primo ni gani?
Primary. Swahili, because my mom is a Swahili teacher.
Which was your favorite subject?
Science.
Your best comedian?
I love comedy ya Kenya. I love You Got Jokes. Kuna Instagram #YouGotJokes. Hiyo ndo napenda.
Your favorite haircut?
My favorite haircut, fade.
Fade.
Definitely. Hiyo ndo tunachopanga kila siku. Yeah.
Last thing you do before you sleep?
Last thing I do before I sleep, listen to music. Actually, it's something I do even when I sleep. Yeah.
Watu hata hamuombi Mungu.
Guy, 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 guy.
Anyways, ukapewa
Oh, kuna hiyo part ya kuomba.
Anyways, ukaambiwa uchoose kati ya Dubai na Qatar uende huko, utachoose wapi?
Definitely Dubai. Yeah.
Why?
Okay. Dubai is chic. Qatar, kuna saga mingi sana. Yeah.
Best place to be.
Inside my own house. I mean, yeah, I'm not a social person. I'm not so much of a social person. So I love my me time. It's the best place to be. Yeah.
Hata si heaven.
Ah, guy, guy.
Anyways, aviwa manze, hiyo imekuwa your baddest segment Hotspot manze. Umecheki venye our Guest ndani ya nyumba leo Patricia Wambui Wangui amezichangamkia.
Yeah, zote mbili nzangu.
Anyways, you already know how we do this manze. But right about now manze, I'm getting back to her again. Uko ready?
Yeah, niko ready.
Lakini saa si maswali, maswali zimeisha. So like tukianza hii show nilikuwa nimeuliza our big quiz. Nilikuwa nimeuliza unafikiria aje venye new currency ilikuwa introduced and then like for now walikuwa wamepeana deadline jana and then unafikiria aje, are you into it ama what do you think?
Okay. When they introduced it first, I was like, okay, it's cool because it's going to prevent money laundering and stuff. But then when it came to the fact that people still had their own notes, and plus they had to, yes, okay, hii story ya deadline ndo imeleta hii focus yote, cause watu walikuwa na hizo noti, but ukienda kupeleka kwa duka wako like, hatuchukui hizi noti cause kuna hii deadline iko 30th hivo. Sa mi bado nahurumia watu bado hawakupata hiyo chance ya wajua kama Mkenya kuna vile kuna hiyo kahuruma. Though yes, hiyo system ya kuchange do iko tu sawa cause it's preventing a lot of money laundering, and as we know, Kenya is a very corrupt state, so that is going to eradicate some things. Though sidhani iko tu legit sawa cause nilisikia bado hizi noti mpya bado zilifekiwa. So wezi jua story iko wapi. So unaketi tu, wacha Kenya ikuwe Kenya. Mi ni mwananchi.
Anyways, hata mi nilikuwa na hizo manoti mingi manze jana kusikia tio deadline. Sasa unajua niliwasha jiko zote.
Hey, manzi. Hiyo ni pesa.
Unaweza believe hiyo? Hiyo ni pesa.
Hiyo ni pesa.
Lakini pesa
But mimi nafikiria niko na hii idea. Like mtu ako na hizo do za kitambo, si unaonanga bado kuna zile do zilikuwa za kitambo, zilikuwa shilingi na kashimo hapo katikati. Mi bado mi huzieka. Mi naonanga hiyo kitu inaweza kuwa biashara kubwa sana.
Siku moja siku
After hizi do ziki expire kabisa, uanze kusema hizi ndo noti zilikuwa, uanzishe ka museum hivi ukionyeshana watu hizo do.
Sure. Better idea.
So zieke tu, usichome tena.
Napenda hiyo idea yako. Viewer manze, pia wewe unaweza tu text like tuambie what do you think about this big quiz. So keep sending in your messages via our SMS line 21144. Pia hit us. Okay, ni DM hapo kwa WhatsApp number 0778445505, then tutazisoma hapa hivi tu kabla hii show iishe, sawa? But meanwhile right now manze nadai Patricia ndani ya nyumba atuchapie one another piece. Tusikie anadai aje, tusikie sahii anatupeleka Dubai, anatupeleka world gani. So uko ready?
Mi niko ready.
Aha.
Nimecheki juu first piece nimefanya kitu personal experience.
Aha.
Wacha hii nifanye Kristo, watu waokoke sasa. Haya.
All right. Take it over.
Okay. I am taken from the world deep into the world, from the grip of death to life, my shattered heart to fullness, my somber mood to happiness, my scattered spirit to oneness, my sorrow to gladness. I've trotted enough in this wilderness of doubt, trying to guess answers to questions I cannot clearly fathom, questions as to why, how, what will I get of this wilderness? I try to raise my voice in a hello, but all I get are the echoes of low, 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 low in mind, low in soul, absolutely low. You know, I'm sick and tired of all this. My life colorless, my spirit clueless, my soul lifeless. Am I dead or am I just a walking zombie? I'm trying my best to ask for help, trying, raising my hands, tears tainting my cheeks, unbound desperation, tension, but nothing. Nothing. I hear you, my child. Wait. That was just a whisper, but it's not just any ordinary kind of whisper, because my life is simply gaining color. The smile on my face is evident on anybody who sees me right now. He saved me. My father saved me. Even with all my flaws and tainted clothes, he's lifted me high upon all thrones and even made a place for me next to his throne. I'm no longer a slave of fear. I am a child of God. Wangui Wambui Patricia.
Yeah man. Oh, hivyo ndo kunaenda manze, mi pia ni child wa God, si we peke yako. Anyway manze, hiyo piece imekuwa nyingine moto mbaya sana. So hebu ambia wasee manze, watakupata aje social media platforms ama
Okay. Instagram, Patikoi17. Facebook, Patikoi. Yeah. Yeah.
uko sure ziko private?
Hizo ziko.
Ziko private.
Zi.
Like nadai ubonge na msee wako huko nje, like ebu give him or her a word of encouragement juu wewe already ushakaa kwa industry right now for 3 years. Ebu kuna msee anaanza saa hii, ebu bonga naye usikie anadai.
Okay, what I'm urging or earning people who want to do poetry is just follow your dream. I mean, hiyo ndo kitu kujiaminia ndo iko. Kuna time kuna mtu atakupata ama mtu atakuestablish ama kuna place tu utaenda na hiyo dream yako na itakuwa tu sawa. So just follow your dream. That's everything actually. Yeah.
Hata mi naambia manze, follow a dream. Hata mimi anyway, hata mi najaribu kufollow dream lakini bado sijaifikia.
Ama kuna time utafollow tu hivyo. Endelea tu kuifollow, itafika tu.
Itafika, ita come through.
Itafika tu, yeah.
Anyways manze, thanks sana manze kwa kutujoin since tulianza hii show. Keep on sending your messages via our SMS line 21122 21144.
The biggest Bonga Points offer of the year is here. Jisort na Bonga
Manze, tuambie like if you're doing any form of art, like iwe tu ni yoyote unadu, hit us up manze. Naweza kupea WhatsApp number 0778 445505. To text hapo hivyo, DM, send your feedbacks hapo hivyo. Pia wewe tutakupa chance ukama hapo hivyo showcase, cause there is manze, hii ni platform ya my youth, sawa? We give youth a platform to take you places kama ka parents wetu. Thanks sana manze, hapa hivi ndo tuna support my youth wetu. Yeah man, so let's do this again next week, same place, same time, different form of art. Na pia nguo huwa sirudi sana, sawa? So let's do this.
Hey.
Elijah 808.
I'm a young